Fungua kitabu cha Daniel katika hiyo sura ya 3, tutasoma aya ile ya 4 na aya ya 5. Hapo unapata clear instructions. Nataka uangalie vile commitment inapokuja. Clear instructions. Mstari wa 4 na mstari wa 5. Hebu soma Daniel 3.
Danieli sura ya 3 mstari wa 4, neno la Mungu nasema, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Anasema katoa tangazo. Aha. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Clear instructions. Kabla hujaangalia ile neno stand firm, kwanza angalia clear instructions. Instruction inasemaje? Maana wote wameshaitwa wako pale. Na wa vijana wapo. Na sio tangazo ambalo lilitolewa tu leo, ni kabla, even before. Kwa sababu tangazo lilitolewa usiku mmoja kabla. Na wanapokuja siku hiyo wakarudia. Instruction ilitolewa very clear. Kila mtu atakayesikia kitu gani? Sauti. Na hiyo angalia instruction ikawa added na great emotional and psychological music. Angalia unajua ule muziki haukuwa wa kawaida ule. Kila chombo cha muziki full of emotions. Unaona watu wanapiga muziki mpaka wanavuaga mashati, hawahitaji kuvaa nguo tena. Hapo emotion iko juu. Watu wanaimba mpaka machozi yanatoka. Kwa sababu machozi ni itikio la emotion. Watu wanaimba muziki mpaka wanakuwa vile. Vile muziki wote ulikuwepo. Kwa hiyo ukaadi ile force, nguvu katika ile action ya ile siku ambayo ni international dedication of Nebuchadnezzar's God image. Na hii inayozungumzwa pale ni kwa ajili ya utawala wake, mamlaka yake na Mungu wake na watu wa mataifa yote, falme zote. Haikuwa utawala wa Kaldayo peke yake, mataifa yote ambayo yalikuwa tayari yako mikononi mwake, wote wakaassemble. Tutakuja kuangalia ilikuwa ni wapi na why that place. Kwa hivyo Biblia inaeleza ya kwamba maelekezo yalitolewa wazi. Kila atakayesikia ni lazima kuanguka na kusujudu. Kwani hilo si lilikuwa wazi jamani? Clear instructions. Number 2, clear warning. Soma ile aya ya 6. Clear warning. Nasema
Aya ya 6 neno la Mungu linasema, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi
aya ya 6 peke yake. Mtu asiye anguka na kusujudu, clear warning. The same time, same hour. Na ile tanuru likachochewa, Biblia inaeleza kwamba zaidi ya desturi yake. Mara ngapi? Mara 7. Hiyo si ni clear warning? Ama unauliza hivi alisemaje? Hii sio ya kusema kwamba hivi alisemaje mtihani ni Sabato. Clear. Ametoa clear instruction. Saa 2 asubuhi Jumamosi. Clear instructions. Warning, asiyefanya mtihani. Unajua saa nyingine yani wewe una debate na habari ya total dismissal, unazungumzia habari ya discontinuous ambayo inatajwa pale. Wenzako walichoambiwa You fail to follow and worship, tukutane kwenye moto. Kwa hiyo hakuna option nitaenda kulima mashamba. Ni vizuri ujue ile warning haikuwa ya kitoto. Sio kwamba tutamtimua kwenye utawala wetu. Never. Huyo amepoteza sifa ya kuishi. Na unaangalia siku zote sisi ambayo yanayotustua hapa yanahusiana tu na msosi, yanahusiana sio na hiki, yanahusiana na hiki, lakini maisha yanaendelea. Kwani ukisema usipofanya mtihani, usipofanya hiki na kile, usiposimama kwenye ile ofisi watakufukuza kazi? Ndio. Kwani ukifukuzwa kazi ndio utakoma kuishi? Money made fear. That's not real fear. Tuna watu ambao hawana ofisi za serikali na wanaishi mpaka wameajiri wasomi. Saa nyingine ni hofu tu za mzaa. Ni mzaa tu tunaofanya. Ni vizuri ujue a call to stand firm. Ni vizuri ujue ni maeneo yapi. How do you know that you are strong in faith? Hiyo itakuwa ni kesho hapa habari ya faith. Lakini angalia vizuri hapa ya kwamba ili useme mimi, unajua wakati fulani tunasema nina msimamo. Mimi msimamo yetu tumesimama kwenye siafu tu. Unajua nasema mimi na msimamo. Wewe unawajua siafu wewe? Hakunaga jeshi imara kama la siafu. Lile hata askari anaacha silaha. Hawajuike kitu wale. Sasa nyingine misimamo yetu huko tumesimama kwenye siafu. Utakimbia. Tutakuja kuangalia secret ya vijana ni nini. Ngoja tuangalie tu kwanza maana ya hii theme. Kwa sababu huwezi kufikia kufanya vitu vya namna ile na hakuna mahakama ya rufaa. Yaani final ni mfalme. Na hapa asemi ya kwamba tutawafukuza, aseme watafanyaje, ila ni swala usipoanguka. Na amesema ni lazima, instruction iko namna ile. Na halafu warning ikawa touched, very clear. Usipofanya muda huo huo utatupwa kwenye tanuru. Sasa hayo yanapokuwepo pale, clear instructions plus clear warning that call for clear stand. Hiyo ndio unaoiona sasa hapo. Yaani wakati hapo ndio kuna clear instructions, kuna clear warning, and then we have three Jews ambao standing yao it's also very clear. Very clear. Sio wale wanaosema unajua kwa nje nimesimama lakini katika moyo nime sujudu. Acha biashara hiyo. Hii ni clear stand. Acha wale ni wale hawana uti wa mgongo wale. Spineless people. Wanasema outside, the outside I'm standing up, but in the inside of me. Ndio wale wanaosema wanavaa ovyo alafu wanasema Mungu anajua moyo wako. Hey, mama mama mama. Huo moyo ni takataka, peleka bafuni kwa sababu ni mchafu huo. Tunatuambia Mungu anajua moyo. Tambara bovu hilo. Anajua moyo. Eti kwa nje niko hivi lakini ndani ya moyo wangu ni pasafi. We. Uligundishwa na super glue. Kama ni hereni uliiweka kwa mkono wako, na kabla hujaweka kwa mkono wako ni kwa sababu moyo ndio umevaa hereni. Hereni haiwezi kuning'inia hapa mpaka moyo uning'inie hereni. Haiwezekani. Yaani unajua chochote kinachoonekana kwa nje lazima kiko ndani ya wapi? Ya moyo. Hakuna mtu anafanya chochote ambacho hakiko ndani ya moyo. Sana sana itakuwa ni unafiki. Kwa sababu unafiki unasema ngoja nifanye hapa ni bend a little alafu baadaye taamusha tena uaminifu wangu. Hamna. Kwa hiyo hawa vijana wakiwa na clear instructions, maelekezo yaliyo wazi, onyo lililo wazi na msimamo ulio wazi. Hiki ndicho kinachozungumzwa pale. Msimamo wao ni upi? Angalia ile aya ya 7, alafu ende aya ya 10, soma tu aya ya Soma ile aya ya 7 alafu soma aya ya 12. Clear stand.
Aya ya 7 inasema, basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda
Nasema wakati huo watu wa kabila zote waliposikia,
na filimbi
wakasikia aina zote za muziki hiyo.
na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Aha. Ndio. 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 Wa mataifa yote na lugha zote wakaanguka wakaabudu sanamu aliyosimamisha.
Mstari wa 12,
12.
wako Wayahudi kadha wa kadha
Hao sasa Wayahudi kadha wa kadha
uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli,
wanawashtaki sasa kwa mfalme. Aha.
yaani Shadrach, Meshach na Abednego.
Yaani Shadrach, Meshach, Abednego.
Watu hawa, ee mfalme, hawakukujali wewe,
Hao ndio hao kwanza hawakujali, which is very wrong.
hawaitumikii miungu yako
That is very right. They cannot serve Nebuchadnezzar's gods.
wala kuiabudu ile sanamu.
Even to worship. Na kwa sababu gani? Ile shtaki la kwanza wako very wrong. Eti hawamjali Nebukadnezar, hawamheshimu. Hao vijana wanamheshimu sana. Ila haya mawili walikuwa sahihi. Hawawezi kuabudu sanamu. Hawa vijana wanaojua usijifanyie sanamu ya kuchonga wala usisujudie kuvitumikia. Hawa vijana wanaojua ile amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Leo kweli wakasema hapa Nebukadnezar, this is the point of departure. Tutaachania hapo. Wanamjali, lakini kwenye hili hamna. Hapa ndipo unaona stand yao ipi kwenye hii political pressure, political challenge. Wakati wote wameinama, wamesujudu, wao wakabaki wamesimama.